Walikwenda kwa rais wakamwambia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wamemega eneo, wanataka kujenga mji. Tulimshtukia Sumaye saa 1 asubuhi, DC na kuhitaji. Mimi nilivaa ndala. Mwisho zikakatika kiwanja hadi kiwanja. Hapa kwa nini umepima? Kwa nini umepima? Sasa mwenzangu mkuu wa mkoa akapona. Mimi baada ya miaka 3 nikastaafu, lakini kwa salama. Sasa baada ya kustaafu nikapeleleza yule mzee ambaye alifuatana na wazee kumfuata mkuu rais, nikagundua alikuwa diwani. Kwanza, kitu cha kwanza nikagombea udiwani. Sasa enzi ile tulikuwa tunapiga vijiji hadi vijiji, nilimgaragaza tangu kijiji cha kwanza mpaka mwisho. Sasa mama, mimi nakuomba kuhusu kujenga mji, soma mafaili hapa. Kuna mafaili mengi yanaelekeza namna ya kujenga mji, lakini mimi kwa niaba ya wenzangu nakukaribisha, tunakutakia heri na ninakwambia wazi, mapokezi ya mkuu wa wilaya ya Magufuli sio kama zamani. Sasa hivi tungekuwa tumeandaa ngoma, tumeandaa ubwabwa nini, lakini karibu jinsi ulivyo.
Lakini kero kubwa la Mwanalugali ni wizi wa kila namna. Kuna wizi hapa, tunaweza tukasema wizi wa mapepo, sijui. Yaani kwa vyovyote utakayofanya lazima utaibiwa. Kwa hiyo we mama mkuu wa wilaya, ukiwa ni mwenyekiti wa ulinzi, tunaomba utusaidie katika kijiji cha Mwanalugali.
Sio huu lakini zipo mingi. Sawa.
Asante.
Lakini pia niwapongeze kwa uvumilivu ambao mmeonyesha na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu mna kero nyingi. Leo mkutano huu ungeharibika. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Aidha, tukianza kuzungumzia swala la barabara ambayo alisema ndugu yetu Ndagile, ambao barabara hiyo inatoka Boko kwenda shule ya sekondari. Barabara ile tayari kuna mwekezaji ambaye alikuwa anapima viwanja pale na alikuja ofisini kwetu tukampa ruksa ya kutoboa ile barabara kutoka Boko kwenda shule ya sekondari, na hilo swala analifanyia kazi. Wahusikao ni wale ambao wanaitwa Property International ambao wamechonga viwanja pale kwa Nuru, na wao ndio watahusika na kuchonga barabara hiyo. Lakini pia vile vile tumewaomba wachonge barabara ambayo itakuwa inatenganisha Mwanalugali na shirika la elimu, ambao barabara hiyo wao wataichonga kuanzia kule Mwanalugali nani Boko mpaka kwenye tenki la maji la Mwanalugali pale Mkwajuni. Kwa hiyo naamini swala hilo litakuwa limekamilika. Lakini pia vile vile kama nilivyozungumza mwanzo hapa, nilikuwa nikimgusia mkuu wa wilaya kwamba barabara kutoka sekondari kwenda mitaa kwa Said Ibrahim tayari tushaingiza kwenye utaratibu na tulikuwa tunasubiri greda. Lakini hata hivyo wananchi walichanga fedha kwa ajili ya kuweka kifusi kwenye maeneo korofi. Kwa hiyo siku yoyote na saa yoyote greda itakapokuwa limepatikana, engineer taarifa anayo, basi tutafanya barabara hiyo. Kwa hiyo niwaondoe tu woga kwamba wakazi wa Boko ile barabara itafunguliwa na watoto watapita pale salama salimini. Lakini kuhusiana na tatizo ambalo lilikuwa likikabili Boko